Na hamumu studioni. Mpenzi mtazamaji, kama nilivyokueleza, gumzo ni moja tu bwana, Tong-Il Moo-Do. Na hili jina Tong-Il Moo-Do bwana, watu hutatizika tatizika kuliandika bwana, mara Tong ile kwa zile O zinakuwa nyingi, mara O inakuwa moja, mara O zinakuwa Tong-Il Moo-Do. Sijui inaandikwaje?
Tong-Il Moo-Do kama hivi.
Mudo. Oh, angalia, piga picha umeona hiyo?
Unaona?
Tong-Il Moo-Do. Studioni mpenzi mtazamaji na rais wa shirikisho hilo la Tong-Il Moo-Do nchini, Master Clarence Mwakio. Clarence, maandalizi yakoje? Tuko wapi sasa? Maanake angalia haya mashindano bwana, yazidi kubisha hodi bwana. Tuna mashindano ama hatuna? Tueleze ndio tusi tu. We move on bro.
No, mashindano yako kabisa.
Oh, okay.
Naam, naam.
Maandalizi yakoje?
Maandalizi yako kama 95%. Jana tumekuwa na mkutano mzuri sana na waziri wa michezo, Mheshimiwa Ababu Namwamba, na vile vile pia tulikuwa na principal secretary na wametupatia hakikisho na PS Tum wametuhakikishia kuwa tutapata support ya serikali 100% kwa bajeti ya hosting na pia national team yetu Jasiri ambayo tayari ilianza kambi tangu Jumamosi iliyopita.
Tu yule principal. Ndio kuna kuuliza mambo ya Jasiri.
Naam.
Wangapi wako kambini kwa sasa?
Kwa sasa tuko na wachezaji 55 wa timu ya kwanza na kunao wenzao zaidi ya 30 ambao wana train nao pamoja na wakiba, na pia wanaweza pata wild card kulingana na vile wanajitayarisha.
Wa akiba.
Naam.
Kwa hivyo ni 50. Wanajitayarisha wapi?
Wanajitayarisha kule Mombasa, pale katika ukumbi mkuu wa Light International. Naam.
Tuzungumze kidogo kuhusiana na serikali kujitokeza kimasomaso na kusema aisee, sisi tutafadhili mashindano haya.
Naam.
Kuna kitu lazima serikali wameona, wakaona bwana, huu mchezo bwana aisee, kama michezo mingine yote ya hadhi, riadha, CECAFA ambayo inaendelea kule Kisumu na Kakamega, ni kama nafikiri inauza nchi kiutalii ama vipi?
Naam. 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 Yeah, kabisa. Mashindano ya Mombasa Open Tong-Il Moo-Do International Martial Championship yanauza Kenya kama destination kuu sana ya utalii. Na ukiangalia Mombasa ni city ambayo wageni wengi wanapenda kuja, na especially wageni wetu ambao wanakuja mashindano ya Tong-Il Moo-Do wafurahia sana hali ya anga, hoteli zetu na sehemu mbalimbali za kwenda kutembelea. Kwa hivyo kwa njia kubwa sana inakuza utalii, na pia wale wageni wakienda kule kwao wanaweza kupeana habari njema kuhusu Mombasa na Kenya kwa ujumla, kwa vile pia wanatembea tembea kwingineko kuona vile nchi inakaa.
Bro, ni awamu ya 11, 11th edition.
Naam, kabisa.
Sijui expected tutarajie nini awamu hii ya 11, maanake awamu ya 11 maisha ni kama mwaka 11
Mwanzo mpya, kama mwanzo mpya.
tutarajie nini?
Kwa kweli sasa tunaenda katika decade nyingine ya pili ya mchezo huu, ama mashindano haya ya Mombasa Open.
Maanake huyu mtoto bwana sasa ni kama ameanza kubalehe sasa.
Naam. Sasa nitakubali sasa.
Ameanza kuwa teenager bwana.
Kula githeri kabisa.
Akula githeri, anaanza kuangalia warembo tena, na unajua tena haya mambo tena unajua.
Kabisa, kabisa, kabisa. Tunatarajia mchezo huu kwa miaka 10 ambayo inakuja yaweze kunawiri kabisa, wachezaji wa kimataifa waweze kuzidi kuongezeka, kama vile ile nambari ya wachezaji ambao wanakuja ama timu zile zinakuja mashindano ya mwaka huu ni nyingi zaidi kuliko miaka ingine yote ya nyuma. Na jambo lingine nzuri pia ni kwamba mwaka huu hatuna hitilafu zozote, hatuna COVID, hatuna masuala ya kura.
COVID, mambo ya COVID haya.
Kwa hivyo wageni wote wanajipanga vilivyo kuja na timu kubwa kubwa, na mashindano ya mwaka huu Jasiri lazima tujipange sana kwa vile wanakuja na ubaya sana.
Ndio mabingwa watetezi Jasiri.
Naam, naam.
Haya, nataka kuuliza nini? Nataka kuuliza nchi ngapi ambazo zinakuja? Tutarajie nchi ngapi? Baadhi ya hizi nchi ni gani? Nyinyi kama Jasiri mnatarajia upinzani haswa kutoka wapi?
Nchi ambazo zimeconfirm participation ni zaidi ya 40, na kwa hivi sasa tuko na itinerary za timu tofauti tofauti zaidi ya nchi 30. Nchi ya kwanza ambayo itakuja Kenya ni nchi ya wachezaji wa Japan ambao watawasili hapa tarehe 9. Na vile vile mashindano tunajua yatakuwa makali sana. Tunatarajia mashindano makali na vita vikali sana kutoka kwa nchi Ya Ufilipino na pia Iran.
Philippines, Niko nataka kukumbusha Philippines kama umesahau, master.
No, sio sawa bana, wale watu huleta tabu sana hapa na kule, lakini pia tunao mpango wa kudeal nao hapa hapa. Wajua mcheza kwao utuzwa, kwa hivyo wakija tutanyoosha tu.
Bila shaka. Au sio?
Naam.
Utaandaliwa wapi? Mombasa wapi haswa?
Mashindano yatakuwa katika ukumbi wa Aga Khan Academy pale karibu na Likoni Ferry, katika kivukio, na ni sehemu kubwa ambayo itaweza kuweka Wakenya wengi sana waweze kusupport Jasiri kama wametulia na waweze kuenjoy mchezo.
Au sio?
Naam.
Master, wewe unajua unavaa kofia kofia nyingi, ni vile pengine kuna baadhi ambao hawajui.
Naam.
Wewe ndio rais wa shirikisho la mchezo wa Tong-Il Moo-Do hapa nchini na Afrika pia, nafikiri kuna kofia kofia huko
Naam. Na pia mimi ndio rais wa mchezo wa Tong-Il Moo-Do barani Afrika pia.
barani Afrika.
Naam.
Mchezo huu kando na Kenya, maanake umeshika kasi sana Kenya.
Kabisa.
Sijui hizi nchi zingine, tuanzie kwanza Afrika Mashariki, East Africa. Huu mchezo ukoje? Sijaona Tanzania, sijui Tanzania, Uganda.
Uganda hivi hivi tuko na kufunzi Uganda ambao wame slow down kidogo. Tanzania tulituma Mkenya mmoja kule akatrain kidogo. Lakini tuko na mipango ya kutafuta instructors kutoka Tanzania waje hapa Kenya tuweze kuwa train. Lakini wajua bara la East Africa limekuwa kubwa. Juzi Somali pia imeingia, na upande wa Congo DRC mchezo huu umenawiri sana, umenawiri sana, umekuwa kwa miaka mingi.
Naam, naam. Umeanza
Ilianza Kenya ikaenda Uganda, alafu ikashuka ikakuja pia DRC, na kwa sasa DRC wamepamba moto kabisa. Congo Brazzaville vile vile, Angola, Zambia, Burkina Faso, Central Africa Republic, Nigeria, Cote d'Ivoire, Ethiopia. Kwa hivyo nchi zinaendelea kuwa na Tong-Il Moo-Do sehemu mbalimbali.
Nimekuulizia makusudi Clarence, sababu gani? Kwa sababu ukiangalia huu mchezo Kenya umeshika kasi.
Naam. Kabisa.
Ishara tosha kwamba serikali imechangia pakubwa upanukaji na ukuaji wa mchezo huu.
Sana sana. Kweli kabisa.
Sijui na pia miundo misingi, kutilia maanani pia miundo misingi.
Kweli.
What do you need on nahitaji mat. Haya, chukua. Unahitaji nini? Nataka gym, mahali pa kujifunzia. Haya, and zile nchi zingine sijui pengine labda serikali kidogo hazijatilia mkazo mchezo huu, ama wewe ukitembea tembea nao ukitakamana na washikadau wa mchezo huu nchi hizo wanasemaje kuhusiana nao?
Kusema kweli nimetembea nchi kadhaa hapa Afrika na nimeona Kenya tumejaribu sana kukuza michezo mingi na pia tumeweza kupeana michezo mingi usawa mmoja, na hilo jambo limeweza kusukuma michezo mingi kama vile Tong-Il Moo-Do kutoka pale chini kuja huku juu. Nchi zingine za Afrika zitabidi pia zitie bidii kabisa, especially kwa timu zao ama federation zao za Tong-Il Moo-Do kuweza kufikia pale Kenya iko hivi sasa. Na kwa hiyo itabidi waongeze infrastructure katika michezo hiyo, waweze kuwa support kwa hizi timu zao kuweza kwenda mashindano ya nje ndio wapate exposure, na ndio pia wakuwe na maono makubwa, kwa sababu kama mimi mashindano ya kwanza ya kimataifa kurepresent Kenya ilikuwa mwaka wa 2006 kule Ufilipino. Nilipata bronze, ilikuwa mashindano ya kwanza, ilikuwa magumu sana. Lakini sasa nilifika pale nilitolewa kope kwenye macho na nikaona kumbe mchezo huu unaweza fika hapa. Na kwa hivi sasa naweza sema Kenya ndio nchi ambayo iko mbele sana kuandaa mashindano ya kimataifa ulimwenguni mote kwa hizi nchi ambazo ziko kwa member states za World Tong-Il Moo-Do Federation. Na hiyo yote ni kwa sababu ya ushirikiano wa karibu sana na serikali yetu ya Kenya na Wizara ya Michezo. Kwa vile support yao imeweza kuongeza standards za mchezo wetu kufika world class level. Mashindano yetu pia vile vile yameweza kuwa ya kimataifa, na kwa miaka mingi tumekuwa na uzoefu. Kwa hivyo ukitokezea mashindano mengine yoyote, Kenya iko tayari kufanya mashindano ya Tong-Il Moo-Do ama ya martial arts zingine zote zikijumulika. Kwa vile tuko na target moja kubwa, kama kumbuka mwaka 2019 tulienda Korea kwa ile mashindano ya Chungju. Kenya ilikuwa nominated kuwa one of the global branches ya World Martial Arts Mastership. Na kuanzia mwaka ujao tutaanza mikakati ya ku register World Martial Arts Mastership hapa Kenya, na tutaweza sasa kulobi kuleta yale mashindano ya World Martial Arts Mastership. Yale mashindano ni kama Olimpiki ya martial arts. Kwa hivyo tukiyaleta hapa Kenya tutapata wageni, wachezaji kama zaidi ya 5,000 kwa mwezi mmoja, na spectators wanaweza fika 100,000, 150,000 hadi 200,000. Kwa hivyo yatakuwa mashindano makubwa sana kama vile tulivyoona kule Korea Kusini.
Haya, kabla niku Unipatie parting shot, nichukue taarifa mbili tatu hapa.
Naam.
Tuende katika dimba hili la German DFB Cup ambapo timu ya Stuttgart ilibandwa nje timu yangu bwana Borussia Dortmund mabao 2-0 katika